Timu yetu ya operation ya kuzuia na kupambana na magendo iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Songwe, wakiwa katika majukumu yao ya kawaida ya kazi ya kuzuia na kupambana na magendo, walifanikiwa kukamata gari mbili ndogo aina ya saluni car ambazo zilikuwa zimebeba magendo. Mojawapo ya magari hayo kama mnavyoliona hapa, T namba 265 CYN, aina ya Toyota Brevis lilifanikiwa kukamatwa lakini likiwa limepata ajali. Ni kwamba timu yetu ya operation ilikuwa imeweka kizuizi eneo la Old Vwawa kwa kuhakikisha inakagua magari yote yanayotoka kwenye mpaka wetu wa Tunduma yanayoelekea njia ya kwenda Mbeya. Sasa gari hili lilikaidi maagizo ya kusimama, baadaye likavaa kizuizi, likakimbia, likapasua matairi mawili na baadaye likaelekea njia ya Ichenjezya Vwawa. Lakini wakati linakimbia gari hili lilizima taa, kwa hiyo halikuweza kuliona tuta lililokuwa mbele yake, likavamia tuta na likapinduka. Lakini kwa bahati nzuri driver yule alitoka salama, lakini alikimbia na hatukufanikiwa kumkamata. Gari hili lilikuwa limebeba vipodozi, vitenge na juice. Lakini pia gari hili lilikuwa limefuatana na gari lingine namba T 510 DYC Toyota Crown. Hilo lenyewe tulifanikiwa kulikamata na limeshaenda kwenye kituo chetu cha forodha, lakini gari hilo lilikuwa pia na vitenge kiasi. Magari haya hasa hili gari T 265 CYN, katika upekuzi wa awali tumekuta pia ina namba za magari, plate namba mbalimbali, ikimaanisha kwamba ni ina nia ovu kwamba wanabadilisha hizi namba za gari mara kwa mara ili tusiweze kuyatambua. Timu yetu ya operation imejipanga vizuri kuhakikisha tunakomesha magendo, lakini pia tunawaasa wananchi, wafanyabiashara mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Songwe na Tanzania nzima, na hasa wafanyabiashara wa eneo la Tunduma kuacha kufanya biashara za magendo.